Hakikisha haulii machozi mbele ya mwenzi wako bila sababu ya msingi. Sio kitu kidogo tu umeshalia, akikukatalia jambo fulani umeshalia, akikosea lolote kwako ni machozi mpaka macho yanavimba kisa kulialia. Machozi ya kilio chako yanaweza kuitetea thamani yako au kukuvua thamani milele, ukawa useless. Leo anafanya lolote na kwenda popote na hakusikilizi kwa lolote toka alipoyaona machozi yako. Ukihisi hali ya kilio ambacho hakitasaidia kukuza thamani yako mbele ya mwenzi wako, jikaze, nyamaza. Asipojali machozi yako, hakikisha haulii tena mbele yake. Hata kama unampenda kiasi gani, ikiwa hauna uhakika wa machozi yako kuthaminika, usilie mbele yake. Ulikuwa na nguvu mbele ya mwenzi wako, ila siku ulipolia machozi yakatoka mbele yake, ukawa mdhaifu hadi leo. Kama una mashaka na machozi yako, jifungie, lia ukiwa peke yako. Lia kwa ajili yako na siku impress mpenzi wako. Kabla sijaendelea kukuambia, hakikisha unakipata kitabu cha Penzi Livunjalo Mizani. Haya ninayokueleza na mengine mengi yapo humo. Sasa tuendelee. Si kila mtu anathamini machozi. Usilie ili uonewe huruma. Kilio chako kionyeshe kiwango halisi cha ugumu ulioufikia. Machozi yako ni sumu ya penzi, kilio chako ni dawa ya moyo. Chagua kwa yakini ikiwa anastahili kujua unamlilia yeye. Kama udhaifu wa moyo wako ni machozi ya haraka, kwepa mabishano, vuka levo za kulialia hovyo, komaza moyo ukalie ukiwa peke yako. Ukiwa mbele yake kuwa smart na asijue kuwa kuna wakati unalia kwa uchungu anaokupitisha. Kama si hivyo, basi siku unapojua unamlilia ikupe thamani zaidi ya jana. Usisahau, kitabu hiki cha Penzi Livunjalo Mizani ni kwa ajili yako unaitamani kuboresha uhusiano wako. Bahati njema.